Bosi, ndo nimerudi kazini, shughuli ukuwepo, wajumbe sio watu jamani.
Ehe. Wajumbe, wajumbe.
Wajumbe sio watu.
Kwani wajumbe ni nani?
Mjumbe anakukumbatia, chakula anakula, jioni anakuambia nimeshakupigia.
Eh. Eh. Eh.
Sita.
Eh. Ah, wajumbe ni nani?
Wajumbe sio watu. Sasa bora mimi wenzangu 0 200 300 mi 600.
Naomba namba za wajumbe.
Muulize Mpoki anawajua. Wewe mwambie Mpoki wajumbe wakina nani? Wajumbe sio watu.
Eh?
Sasa bora wajumbe wa Iringa mimi wamenisitiri.
Eh.
Wajumbe wa Kigamboni, wajumbe wa hapa Kinondoni, sio watu, sio watu.
Eh. Eh.
Wajumbe wa Bai kwa Pilipili, sio watu.
Eh. Sasa wewe nataka nijue kitu kimoja. Ah, wajumbe wanafanya kazi gani?
Sijui wana roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Yaani ndio wameumbwa hivyo. Ukiona wamechoka lakini kiroho. Darasa 7 hapo wamejikusanya. Sasa darasa 7 wako 500. Wakijikusanya wanakuwa na akili. Kwa hiyo bwana, wajumbe sio watu.
Ndivyo ambavyo Steve Nyerere alivyopata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ishu nzima za kisiasa na namna ambavyo pia aliamulia kura 6 pale katika kura za maoni za ubunge jimbo la Iringa mjini, na imekuwa ni kama moja kati ya funny talk ye pamoja na bosi wake wa EFM pamoja na TVE, nazungumzia Majizzo. Sasa kikubwa ni kwamba Steve Nyerere amezungumza vitu vingi sana, ni pamoja na pia na majimbo ya mastaa tofauti ambao walikuwa wanatokea kule na kuwania, kina MC Pilipili kule Bahi. Of course MC Pilipili pia amepata 0. Kwa hiyo na wengine wengi sana ambao walikuwa wania tiketi ya kuwania ubunge katika majimbo ambayo wanatokea katika kura za maoni wameamulia kura chache na hatimaye kutoingia katika tiketi ya kuwania ubunge katika majimbo ambayo wanatokea. So pamoja na MC Pilipili pia kupata kura 6 kipande cha Iringa mjini na kushindwa kuendelea na tiketi ya kuwania ama ndoto ya kuwania kuwa mbunge wa Iringa mjini. So cha msingi, kama bado huja subscribe kupitia YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi, bonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kupata info yoyote ambayo inatokea hapa Jay Media. Lakini pia kumbuka kutochea comment yako kwa chochote kile ambacho unakihisi ama unakiona, lakini pia baada ya kusikiliza hii story ya Steve Nyerere pamoja na Majizzo, tuachie comment yako sasa hivi, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike.